Majina yangu ni Amina Deogratias Semagogwa, ni mwandishi wa habari na mtangazaji wa Radio Kwizera FM ambaye nimefanya kazi na kituo hiki cha redio kwa takriban miaka 9 sasa. Kwa mwaka huu 2024 ninafurahi sana kuona ni miongoni mwa washindi wa tuzo za EJAT ambazo ziliandaliwa kwa mwaka 2023 lakini zimetolewa mwaka huu 2024. Na inapokuwa imefika katika utoaji wa tuzo hizi za EJAT, wanakuwa wanachaguliwa washindi wale ambao wameshinda katika vipengele mbalimbali ambavyo vinakuwa vimetangazwa. Kwa hiyo na mimi ninashukuru kuona ni miongoni mwa washindi ambao walitangazwa kwa mwaka huu 2024 katika tuzo za EJAT za mwaka 2023. Na kipindi ambacho kilinifanya au kilinipa ushindi kwa mwaka huu ni kipindi ambacho ni makala ya Hondo Hondo. Kipindi hiki kilikuwa kinaangazia msongo wa mawazo kwa wazazi au walezi unavyoathiri malezi na makuzi ya mtoto. Tumekuwa tukiona katika jamii zetu kuna baadhi ya wazazi ambao wanakuwa na tatizo la msongo wa mawazo, lakini wakati mwingine wazazi hao wanakuwa hawatambui kama wana msongo wa mawazo. Mwisho wa siku wanaokuja kuathirika wanakuwa ni watoto ambao wanalelewa katika familia yenye wazazi ambao wana tatizo hilo la msongo wa mawazo. Kwa hiyo nishukuru Radio Kwizera kwa kunipa nafasi ya kushiriki katika shindano hilo, na lakini pia kunipa nafasi ya kutengeneza vipindi vizuri na ambavyo vina ubora mpaka inafikia hatua ninapokuwa nimeingia kwenye kinyang'anyiro cha ushindani na kuwa miongoni mwa washindi. Maana ninaposema hivyo, hii ni tuzo yangu ya 10 sasa ambayo nimeipata tangu nianze kufanya kazi na Radio Kwizera katika kazi mbalimbali ambazo nakuwa nazituma kwenye mashindano hayo. Na si kwenye EJAT tu, lakini pia nimekuwa nikishiriki pia katika mashindano mengine yanapokuwa yameandaliwa ya waandishi wa habari Tanzania kushindanisha kazi zetu na nini. Na tunapozungumzia kipindi cha Hondo Hondo, ni kipindi ambacho hatuwezi tukawacha nyuma wadhamini wetu ambao wanakidhamini kipindi hiki ambao ni UNICEF au shirika la kuhudumia watoto ulimwenguni UNICEF. Kipindi hiki wameanza kukidhamini tangia mwaka 2021 mpaka sasa hivi, na ndio nilipoanza kukitengeneza. Na tangia nianze kukitengeneza nimepata kuna matokeo chanya ambayo yametokea katika jamii zetu. Nimekuwa nikipata shuhuda mbalimbali. Kuna familia ambazo sasa hivi matokeo chanya kabisa yanaonekana. Kuna baadhi ya wanaume walikuwa haoni umuhimu wa kuwasindikiza wenza wao kliniki, lakini sasa hivi wanakuwa mstari wa mbele kuwasindikiza wenza wao kliniki. Lakini pia wazazi zamani walikuwa haoni umuhimu wa kuwapeleka watoto wao shuleni, lakini baadhi ya wazazi walikuwa hawatambui wajibu wao kwa watoto kwamba mama anatakiwa nifanye nini, baba anatakiwa nifanye nini kwa mtoto kuhakikisha mtoto wangu anakuwa na malezi bora. Baadhi ya wazazi hasa wazazi wa jinsia ya kiume, wao walikuwa wanaamini kwamba malezi ni ya mama peke yake. Lakini kupitia kipindi hiki cha Hondo Hondo wameweza kubadilika na kuona kwamba sasa malezi si ya mama peke yake, bali malezi ni ya mama na baba. Lakini pia wapo baadhi ya watoto ambao walikuwa wanashindwa kuwasikiliza wazazi wao kile ambacho wanawaelekeza. Yaani mzazi akimwelekeza mtoto, mtoto haoni umuhimu wowote wa kumsikiliza mzazi wake. Sasa hivi haya tunayaona mambo yamebadilika, wanaenda wanabadilika taratibu taratibu, na ukizungumza na baadhi ya wazazi wanatoa ushuhuda kwamba kipindi cha Hondo Hondo kimewasaidia kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo niseme kwamba UNICEF wamesaidia kwa kiasi kikubwa, na si kwa Hondo Hondo tu, lakini pia hata vipindi vingine ambavyo vinafanywa na Radio Kwizera FM ni vipindi ambavyo vimekuwa vikileta matokeo chanya katika jamii zetu ambazo tunazihudumia. Hivyo basi mimi nashukuru sana kila mmoja kwa nafasi yake ambaye anaendelea kunipa ushirikiano, ukiwemo wewe mtazamaji, lakini pia na wasikilizaji ambao wanatusikiliza kila siku, lakini pia na wafanyakazi wenzangu. Wito wangu kwa waandishi wa habari wenzangu ni kwamba ili uweze kufanikiwa katika kila kitu ambacho unakifanya, unatakiwa kuwa mbunifu, kufanya kazi kwa bidii, lakini pia hayo yote hauyawezi wewe peke yako bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Na baada ya kuyasema hayo, nikukumbushe au nikufahamishe kwamba ili kuweza kutazama kipindi ambacho kilitupatia ushindi kwa mwaka huu Radio Kwizera, tembelea katika mitandao yetu ya kijamii ya Radio Kwizera, hasa mtandao wa YouTube, andika KwizeraTV, utakutana na kipindi hicho ambacho kinaelezea kwa Undani zaidi ni kwa namna gani msongo wa mawazo kwa mzazi au mlezi unaweza ukaathiri malezi na makuzi ya mtoto. Baada ya kusema hayo, ninasema asante sana na Mungu awabariki. Majina yangu ni Amina Deogratias Semagogwa. Asante kwa kunitazama.